Wafanyabiashara wadogo katika eneo la Car Wash Mlolongo wanakadiria hasara kubwa baada ya vibanda vyao kuvamiwa na kubomolewa usiku na maafisa wanaodaiwa kuwa wa mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu nchini KeNHA bila notisi ya ubomozi. Wafanyabiashara wamesema maafisa hao walitumia polisi na vijana kuendesha ubomozi huo, wakidai njama ya kuwaondoa ili kuwapisha wateja wapya. Wakazi pia wamehoji kwa nini vibanda vyao vimebomolewa ilhali maeneo mengine kando ya barabara ya Nairobi kuelekea Mombasa bado yanakamilika ama yanamilikiwa na wafanyabiashara. Aidha, kibanda kimoja kilisalia bila kubomolewa kikidaiwa kumilikiwa na bwenyenye mwenye ushawishi mkubwa serikalini. Juhudi za kupata maelezo kutokana na maafisa wa KeNHA Athi River hazikufua dafu, kwani walikwepa kutoa majibu au kupokea simu.
Jana usiku nilipigiwa simu karibu saa 5, nikaambiwa car wash zile za vijana pale chini, Signature Mall zimeanza kubomolewa. Nimetoka na nikafika hapa saa 6 za usiku na nikapata kuna tingatinga na maaskari walikuwa wanabomoa na vijana wengine ambao wasikuwajua.
This is the second time wanatubomolea. This time they have removed everything. They have dismantled everything merely to the bare minimum. We have nothing now to put our hands on.
Kuja tukabomolewa without notice. We were not given any notice. Even there's nobody akona any notice letter. Vile walikuja wakabomoa, tukasikia there is watu wale wanataka tubomolewe ili wakuje waweke ma containers ama waweke biashara zingine.